Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ametujalia na kwa ulinzi ambao tunaendelea kupokea kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Ni kumtumainia Mungu, ni kumsadiki Mungu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Tobiti sura ni ya 12 mstari wa 11 hadi 15. Sasa nitawajulisheni ukweli wote bila kuwaficheni chochote. Nilikwisha waambia kwamba yafaa kuitunza siri ya mfalme, lakini matendo ya Mungu lazima yatangazwe kila mahali kama ipasavyo. Tobiti, wewe na Sara mlipokuwa mnasali wakati ule, mimi ndiye niliyewasilisha sala zenu mbele ya Bwana aliye mtukufu. Na kila ulipokuwa unawazika wafu, mimi niliwasilisha matendo yako mbele yake. Wakati wewe hukusita hata kidogo kuinuka na kukiacha chakula ukaenda kumzika mtu aliyekufa, Mungu alinituma nikujaribu. Lakini pia alinituma kukuponya na kumwokoa mke wa mwanao Sara. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Unapotenda mema, unaposhika na njia za haki, Mungu hukutumia malaika. Mungu hukutumia malaika aendelee kukuongoza. Mungu hukutumia malaika aendelee kushughulika na kesi yako bila wewe kujua. Na mara nyingi Mungu ametuletea malaika katika maisha yetu, ni sisi tu tumekosa kutambua.
Ni sisi tu tumekosa kutambua, ila Mungu kashatutumia malaika katika maisha yetu, wanashughulika na mahitaji yetu, wanatushughulikia kazi, nia zetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba hatuko peke yetu. Mungu kashatutumia malaika ambao wanatusaidia katika mahangaiko yetu yote. Na ni kwa sababu tumeshika njia zake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu tunaendeleza matendo ya huruma. Na hapo Mungu anaanza kushughulikia mambo yetu, anaanza kushughulikia mahitaji yetu. Kwenye somo letu la leo tunaongea juu ya hii familia Tobiti. Tobiti kwenye mwanzo wa kitabu, Tobiti alizika wafu. Alijihusisha na matendo ya huruma. Somo ya sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16 inasema hivi: Shalmanesa alipokuwa bado anatawala, niliwasaidia sana Wayahudi wenzangu maskini. Wenye njaa niliwapatia chakula changu na kuwapa nguo wale waliotindikiwa nazo. Haya ni matendo ya huruma. Wenye njaa aliwapa chakula, wenye hawana nguo aliwapa nguo. Kila nilipokuta maiti ya mmoja wa watu wangu ametupwa nje ya ukuta wa mji, nilimwokota na kumzika kwa heshima. Alizika wafu. Kuzika wafu pia ni matendo ya nini? Ya huruma. Mfalme Senakeribu alipomuua mtu yeyote aliyekimbilia nchini mwake kutoka Yudea, Mimi nilimzika kwa siri. Mfalme aliwaua watu wengi kutuliza hasira yake. Baadaye alipozitafuta maiti hizo hakuzipata. Kwa sababu gani? Alikuwa amezizika. Alikuwa amezika hizo maiti. Kumbuka, kuna heshima ambayo tunampea mwanadamu hata kama amekufa. Hatuwezi rusha tu mwili wake huko kwenye ardhi huko juu ati ashakufa. Hapana, kuna heshima fulani ana huo mwili unapata. Unazika, mambo inakaa vizuri. Kwa hivyo Tobiti alijihusisha sana na matendo ya huruma, hasa ili tendo la kuzika wafu. Mara nyingi unapata tunasema, mimi naogopa maiti. Kwani alikuwa anazika na kijiti hivi, akisukuma na kijiti? Hapana, alikuwa anashika na mkono wake. Matendo ya huruma. Tushikilie matendo ya huruma katika maisha yetu, yatatusaidia, tutafaidika. Tutafaidika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu tumeshikilia matendo ya nini? Ya huruma. Alipokuwa anafanya hivyo, malaika Rafaeli aliingia katika maisha yake. Mungu alimtuma katika hii familia. Sasa nitawajulisheni ukweli wote bila kuwaficheni chochote. Nani huyu? Malaika Rafaeli. Nataka kuwajulisha ukweli wote bila kuwaficha chochote. Nilikwisha waambia kwamba yafaa kuitunza siri ya mfalme, lakini matendo ya Mungu lazima yatangazwe kila mahali kama ipasavyo. Na anasema Tobiti, wewe na Sara mlipokuwa mnasali wakati ule, mimi ndiye niliyewasilisha sala zenu mbele ya Bwana aliye mtukufu. Mlipokuwa mnasali. Je, wewe unasali?
Tuwe watu wa sala. Malaika wako kuwasilisha, kufikisha sala zetu kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tuwe watu wa sala. Tuwe watu wa sala. Tunaposali, tunapomlilia Mwenyezi Mungu, naye hutenda. Naye hufanya nini? Hutenda. Sala zetu zinafikishwa mbele zake Mwenyezi Mungu kwa sababu zinatoka kwenye moyo mkunjufu, moyo ambao unamtambua Mungu, moyo ambao umejaa mema, umejaa matendo ya huruma. Na kila ulipokuwa unawazika wafu, mimi niliwasilisha matendo yako mbele yake. Kumbe hata kuzika wafu, jamani, kuzika wafu. Nimesema mara nyingi unasikia watu wengine wakisema mimi naogopa maiti, kana kwamba yeye hatakufa. Kuzika wafu. Tuzike wafu, na sio lazima kuwe mtu wa ukoo wako. Neno ni wafu. Kuzika wafu. Na matendo mengine ya huruma, kumbe yanafikishwa katika mikono za Mungu. Mungu anaona jinsi unavyojitolea kwa ajili ya maisha ya watu wengine, atakukumbuka. Hata haya matendo ya huruma ambayo unafanya hayatakuacha bure. Hautabaki bure. Wakati wewe hukusita hata kidogo kuinuka na kukiacha chakula ukaenda kumzika mtu aliyekufa, Mungu alinituma nikujaribu. Kumbe hata wakati mwingine tunapokutana na matendo ya huruma mengine, inakuwa Mungu anatujaribu aone tutaenda au tutaendelea kufanya mambo yetu, kula chakula, kufanya, tutaendelea na ratiba zetu. Mungu anatujaribu. Wana Padre Pio, tukashinde huu mtihani, hii jaribio tukashinde. Tunashinda kwa kujitokeza kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alitujaribu. Alinituma nikujaribu.
Lakini pia alinituma kukuponya na kumwokoa mke wa mwanao Sara. Kumbuka Tobiti alikuwa na shida ya macho, kipofu, na Sara alikuwa anasumbuliwa na jini Asmodeo. Unapojitokeza katika matendo ya huruma, pia Mungu anashughulika na mahitaji yako. Hautabaki hivyo, atakutetea. Jini Asmodeo alitolewa, kaenda kabisa. Kwenda kabisa. Sara akakombolewa, Tobiti macho yake ikarudi vizuri, kaanza kuona na kuendelea na maisha yao, kwa sababu walijitokeza kwenye matendo ya huruma. Sasa hivi ndio malaika Rafaeli anajitambulisha yeye ni nani. Mungu atende na atende kabisa. Kwa hivyo wana Padre Pio, Mungu ametutumia malaika wengi katika maisha yetu, tuwatumie. Wako tuko tunaishi na wao. Saizi Rafaeli anajitambulisha. Tobiti na Tobia wakashikwa na hofu kubwa, wakasujudu wakiogopa sana. Lakini Rafaeli akawaambia, msiogope, muwe na amani, mtukuzeni Mungu milele. Mimi nilipokuwa kati yenu haikuwa kwa kutaka kwangu mwenyewe, bali kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mnayepaswa kumtukuza maisha yenu yote. Yeye ndiye mnayepaswa kumsifu. Anajitambulisha. Wanashtuka. Nyinyi mlidhani mliniona ni kila chakula, lakini ni kwa kuonekana tu, na haikuwa hivyo. Basi sasa mtukuzeni Bwana duniani na kumshukuru. Mimi narudi sasa kwake yeye aliyenituma kutoka juu. Andikeni mambo hayo yote yaliyotukia. Kwa hivyo malaika alitumwa katika familia kuikomboa, lakini ni kwa sababu Tobiti alikuwa ameshikilia matendo ya huruma, kukulisha wenye njaa, kuvika wenye hawana nguo, kuzika wafu, matendo ya huruma. Nasi pia tuweke bidii katika matendo ya huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu, nakushukuru kwa kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, katutumie nguvu za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu atakayetujalia neema ya kushikilia na kufuatilia matendo ya huruma. Tumeona jinsi matendo ya huruma yalivyoleta baraka na kukomboa familia ya Tobiti. Roho Mtakatifu atusaidie kushikilia matendo ya huruma. Tulishe wenye njaa, tukazike wafu, wenye hawana nguo tuwapee, na mambo mengi ya Mungu yataendelea kutendeka katika maisha yetu. Mungu, tunakutumainia wewe. Tukumbuke, tutumie malaika ishi kati yetu. Nasimama kinyume na roho ya uchoyo, tusimama kinyume na uvivu, roho ya uvivu kujitokeza kusaidia watu wengine. Tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Tunaomba Mungu, tunaposhughulika na mahitaji ya watu wengine, Mungu na akashughulike na mahitaji yetu, watoto wetu, kazi ya mikono yetu. Damu ya Yesu ifanye kazi. Njia zinafunguka na mambo makubwa ya Mungu inaendelea kutendeka juu ya maisha yetu. Kule ambako watoto wetu wamefungwa na jini Asmodeo, Mungu tunapotenda matendo ya huruma, jini Asmodeo aliyekuwa amefunga Sara, aliyekuwa amefunga Sara katika ndoa, jini Asmodeo ambaye anakatisha baraka katika maisha ya familia zetu, watoto wetu, tunapotenda matendo ya huruma, Mungu kamuondoe. Damu ya Yesu ifanye kazi. Mahitaji yetu Mungu shughulika nayo. Tuponye sisi mwili na roho, ponya watoto wetu, ponya familia zetu zipate nguvu za kuendelea kukutumikia wewe. Maana wewe ndio Mungu, maana wewe ndio kila kitu. Hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Mungu tukumbuke na tukumbuke kabisa. Tukumbuke kabisa katika mahitaji yetu, tukumbuke kabisa katika watoto wetu, tukumbuke kabisa katika nia zetu njema ambazo tunaomba kila wakati. Huduma tunayotoa kanisani isiwe ya bure, bali ituletee baraka, ituletee uponyaji, ituletee mema. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Na Mama Bikira Maria, naendelea kutuombea pia. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana.